Karibu sana ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo tarehe 25 mwezi wa 11 ni mwezi ambao au ni tarehe na mwezi ambayo Mama Kanisa Katoliki duniani linaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Katarina wa Alexandria. Huyu Katarina wa Alexandria alikuwa Misri akitokea na kuzaliwa sehemu moja inayoitwa Alexandria, ambapo ni mwendo kama masaa 3.5 kutoka makao makuu ama mji wa Cairo. Sasa huyu Mtakatifu Katarina wa Alexandria aliuawa kwa sababu ya kuitetea imani yake. Kwa hiyo ni mtakatifu mfia dini ambaye pia ni bikira. Huyu alijitolea sana na maisha yake yaliwavutia wengi, na hivi wakawa Wakristo wakaongoka kwa sababu ya kuvutika na maisha ya mtakatifu huyu Mtakatifu Katarina wa Alexandria. Na ukifika Alexandria hapa Misri, ambako nimeshawahi kusali mara moja na kwenda mara mbili kama kutembelea kanisa lile kuu ambalo ni kathedrale, iko chini ya mtakatifu huyu Katarina wa Alexandria. Aliuawa akiwa ana umri wa miaka 18, lakini uongofu wake aliufanya uongofu huo akiwa na miaka 14, na kisha akampenda Mungu na akawa tayari kufa kuliko kulazimishwa kutenda dhambi, na aliuawa na mfalme wa Kirumi. Tumwombe Mtakatifu Katarina wa Alexandria atuombee wazungu na Waarabu katika makanisa yao walio Wakristo Wakatoliki humuita mwombezi wa mabinti wa umri wa miaka 14, yani 14 years matrons au matronage. Kwa hiyo ni msimamizi wa mabinti wenye umri wa miaka 14, kwa sababu uongofu wake aliufanya akiwa na miaka 14, lakini basi aliuawa akiwa na miaka 18. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, toka hapa Misri, Cairo. Subscribe. Mwana teolojia nguli mmoja anaitwa Tertullian aliwahi kufundisha kwamba damu ya wafia dini ni mbegu inayopanda au inayopandwa na kuweza kuimarisha imani. Yaani damu ya wafia dini ni kichocheo cha ukuaji wa imani. Na mtakatifu huyu Inyasi wa Antiokia anasema ufia dini unathibitisha imani, na mtu anapofia imani yake ya Kikristo kama Mkristo Mkatoliki anakuwa anadhihirisha yale maneno yanayosema kwamba matendo yanasema zaidi kuliko maneno. Nikutakie siku njema. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ubarikiwe sana. Mtakatifu Katarina wa Alexandria, mfia dini na bikira, utuombee.